Na tukiendelea ni kwamba msako wa pombe haramu unaoendelea humu nchini umeibua hisia mseto miongoni mwa wamiliki wa baa. Wafanyabiashara hao wanadai kwamba licha ya kuwa na leseni, haki zao zimekiukwa kando na kupata hasara ya mamilioni ya fedha.
Wamiliki wa baa kwenye baadhi ya maeneo katika kaunti ya Mombasa wanalalamikia kile wanachotaja kuwa kufungwa kwa biashara zao na maafisa wa serikali. Wanadai wamelazimishwa kufunga biashara zao licha ya kuwa na leseni za kuhudumu.
The way they came, would love kama wangekuwa na watu wa county because they are the ones who issues us with the liquor license, and most of our members had the invoice of 2024, and we were given up to that 1st March to pay the liquor license.
Katika eneo la Changamwe, baadhi ya wamiliki wa baa walisema walinyanyaswa na kukamatwa kinyume cha sheria.
Wakati mfanyabiashara anaendelea kufanya biashara yake, badala ya kutumia zile sheria ambazo zinahitajika, mtu anakuja anashikwa na anawekwa kwenye Land Rover na anapelekwa na anaambiwa hiyo biashara tumefunga. Ni njia nzuri sana tukitumia njia ya ushirikiano, njia ya amani, ili tuweze kuhakikisha watu ambao wanafanya hiyo biashara hawajajiona kuwa hawafai kabisa.
Wengi walisumbuliwa katika siku hiyo, manake ni simu zilikuwa zinapigwa, wengi wamefunga, na nikapelekwa mpaka Changamwe, tukawekwa ndani kwa ajili hatujui tumefanya makosa gani.
Kwingineko, kaunti ya Nairobi, wataalamu wa kutengeneza vileo wametoa wito kwa serikali kutoa leseni kwa wafanyakazi waliopokea mafunzo kuhusu utayarishaji wa vileo kama njia ya kudhibiti uraibu wa pombe haramu.
Crackdown of illicit brews, and you see most of our youth have been affected by that. So to avoid these kind of things, we should also create awareness. And there is also, I would like the government actually to offer support to various institutions actually, if we have those fundings which are at the constituency level.
Pauline Nasimiyu, Kurunzi Mashinani.